Kwamba niko na viongozi wenzangu ambao tulikuwa nao Chadema na sasa tuko Chama cha Mapinduzi. Kushoto kwangu hapa nina Nadia Karama, Saidi Karama, ambaye yeye alikuwa ni mwanasheria wa jimbo la Kawe na alikuwa mwanasheria wa kanda ya Pwani wa kule Chadema, lakini sasa hivi ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi na aligombea udiwani kata ya Kunduchi, pamoja kwamba kura hazikuweza kutosheleza, lakini ameingia kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba CCM inashinda. Na upande wa kulia kwangu tuna dada yangu hapa anaitwa Neema Matias. Yeye alikuwa ni katibu wa vijana mkoa wa Kinondoni kichama kwa kupitia tiketi ya Chadema na amekuwa kule kwa muda mrefu. Kabla hapo alikuwa jimbo la Kawe ni kiongozi na sasa amejiunga na Chama cha Mapinduzi, tuko naye. Nafikiri wengi mnanikumbuka, nilikuwa kiongozi wa Chadema na alikuwa meneja kampeni wa Mheshimiwa Halima Mdee kwa mwaka 2010 na mwaka 2015. Na niliamini kwamba Mheshimiwa Mdee angefanya kazi zile ambazo tulizitegemea. Mbali na kuwa meneja kampeni, alikuwa mwenyekiti wa jimbo ambako alikuwa anawajibika kwangu. Lakini kwa nini leo mimi niko CCM na kwa nini nataka wananchi muipigie CCM kura na mumpigie Mheshimiwa Gwajima kura? Ni kwa sababu Halima ameshindwa kutekeleza yale ambayo chama chake kilimtuma, lakini vile vile wananchi wamekuwa na malalamiko makubwa sana kwamba ameshindwa kufanya kile ambacho kilitarajiwa. Niseme wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Halima yeye aliamua kupambana kutafutia chama chake umaarufu na kujitafutia jina lake umaarufu. Na ndio maana kabisa unaweza ukaona kwamba jimbo la Kawe kero za barabara, miundombinu ni mibaya, maji bado ni tatizo, sehemu nyingine ukienda na Nyakasangwe huko bado umeme hakuna, migogoro ya viwanja bado imezidi kubakia pale pale, mambo yamekuwa ni mabaya kuliko ambavyo tulikuwa tunadhania. Lakini tunaamini sasa kwamba ni wakati mzuri wa kurudisha Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo letu la Kawe ili sasa tuweze kupata maendeleo. Tunamwamini Askofu Gwajima ni mtu ambaye amekuwa mwaminifu, ni mtu ambaye anajiamini, ni mtu ambaye anaweza akaenda kutetea jimbo la Kawe, hataenda kutetea chama chake, kwa sababu tunamjua ni mtu anayependa watu, ni mtu wa jamii, na ndio maana hata tunamuita ni askofu ambaye ukimwangalia ameisaidia jamii inayomzunguka kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo leo tunaposema kwamba Halima hatumtaki, nasema mimi ndiye kuwa meneja kampeni wake, niliyekuwa mwenyekiti wake wa chama, kwamba ameshindwa kutosheleza nafasi aliyokuwa nayo. Labda sasa hivi kwa sababu amechukua fomu ya kuhitaji viti maalum kupitia chama cha Chadema, tumwache aende viti maalum, lakini tunachohitaji kwamba kwenye jimbo hili tunataka mtu makini, mwenye sera, mwenye hoja na mwenye nguvu sasa ya kurudi kuitetea Kawe. Yeye aende viti maalum, aendelee kutetea chama chake, hatutamkataza. Kwa hiyo hicho ndicho naweza kusema kama meneja kampeni ambaye alikuwa nafanya kazi hiyo. Na hata sasa nashukuru kwamba nimekuja huku, kazi ni ushindi tu. Na ndio maana nimesema tokea mwanzo kwamba ni mratibu na meneja kampeni ambaye anasaidia nafasi ya Mheshimiwa Gwajima kuhakikisha anashinda jimbo hili la Kawe, tukisaidiana na chama changu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuanzia ngazi zote, taifa, mkoa, wilaya na hata kwenye jimbo na hata kwenye kata. Ninahakikisha kwamba nina hakika kwamba kwa namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimejipanga safari hii kinakwenda kushinda. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitashinda na kitaenda kuwaondolea wanakawe matatizo waliokuwa nayo, shida walizokuwa nazo, migogoro waliokuwa nayo, na hali ambayo tunaona kabisa kwamba inahitaji mtu makini, ambao tokea mwanzo nimewambia tunamhitaji Askofu Gwajima, ana uwezo huo na atafanya kazi hiyo kwa uaminifu.